Kwa majina anaitwa Angela Herman Magua, ni karani wa sensa katika mtaa wa Kirumba Kati EA namba 1, yani eneo namba 1, kwa sababu wametenganisha katika ramani. Mimi niko ramani namba 1. Oh, sensa ya kwanza nilianza ile usiku wa tarehe 23, ambao nilianza usiku ule wa saa 6 maeneo yote ya Kirumba Kati yote, ikiwa jumlisha hoteli zilizopo na gesti zilizopo na uwanja wa furahisha wale wanaolala pale sio kuwa na makazi maalum. Nashukuru uongozi, balozi alinisaidia kwa kweli. Sikuona ugumu wa kazi kwa sababu alinisapoti sana na alinisaidia hata katika wale wanaoishi katika makazi yasiyo maalum, wanaolala uwanjani. Naona anaishi nao vizuri kiasi kwamba walikubali kwa urahisi kutoa taarifa zao. Hapana, hapana ugumu wowote. Watu wamekubaliana na hili swala, watu wana moyo na wanahitaji kuhesabiwa, wako tayari kuhesabiwa. Wamefuata agizo la serikali vizuri.
Kwa majina naitwa Eriki Elisha, ni mwenyekiti wa Kirumba Kati. Tupo hapa kwa kuhudumia Kirumba Kati, eneo la sensa ambalo linahusisha Kirumba Kati Official Furahisha. Zoezi la sensa mpaka sasa linaendelea vizuri, wananchi wamelipokea vyema na mpaka ambao hawajafikiwa mpaka sasa hivi wanalisubiri vyema, wanafurahia na hakuna usumbufu wowote tuliopata, kwa sababu kila mmoja amekaa kwa shauku ya kufikiwa ili aweze kuhesabiwa. Zoezi kiufupi linaenda vizuri, tunashukuru Mungu, ushirikiano ni mzuri zaidi.
Okay, eneo lako kijiografia ni moja kati ya maeneo yenye pilikapilika nyingi. Kuna mahoteli, lodge, guest house na vile vile kumbi za starehe za kukesha na kadhalika. Hebu tuambie hali ilikuwaje katika kuhakikisha zoezi la sensa linafanikiwa kwa majira hayo ya usiku mnene?
Kwa sababu ilikuwa ni magesti na mahoteli, kidogo ilikuwa ni ngumu kidogo kwa watu kuelewa, kwa sababu muda mwingine unawafuata mtu unawagongea saa 8 usiku, saa 9. Kwa hiyo kidogo mtu anakuwa kama anashaka, lakini tunashukuru Mungu wenye hoteli walionyesha ushirikiano wa kutosha na wananchi wakatuelewa, na pia hata waliokuwa hawana makazi maalum, kwa sababu pia tunaishi nao vizuri, basi ilikuwa wakiniona wenyewe tu wanajitokeza kwa ile hamasa iliyopo kwa serikali ilishatoa hamasa kwa ajili ya kujitokeza, wao pia walikuwa wanajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo zoezi tunashukuru Mungu alilipokea vizuri, mpaka ambao hawana makazi wamelipokea kwa moyo mmoja na wanaendelea kulipokea wananchi kama tunavyoenda nalo.
Kwa wale watoto wasio na makazi maalum ambao hulala kwenye vichochoro, pia kwenye mabaraza ya nyumba za biashara au makazi ya watu, kuweza kuwafikia na kupata idadi yao kwa jicho la kawaida ni kazi ngumu. Kwako kama balozi, ulitumia mbinu gani hasa hata ukafanikiwa karani wako akaweza kuwahesabu kirahisi?
Kwanza wakati tunafanya kampeni ya kuingia kuanza ili zoezi, kwanza tuliwatengeneza hawa watoto ili tusipate usumbufu wa kuanza kuwatafuta. Kwa hiyo na wao walikuwa wanajua zoezi litaanzia hapa kwao, hivyo walitusubiri pia. Kwa wakati tunawakusanya haikuleta ugumu, kwa sababu walikuwa tayari wameshajua kwamba nini kinaendelea. Kwa hivyo na wao walikuwa wakijitokeza kwa wingi. Kwa ugumu haukuwa mkubwa, kwa sababu nyuma tayari tumeshaweka mazingira mazuri ya kuwahimiza, wakajua ni nini ambacho wanakifanya ili waweze kuhesabiwa, wajue umuhimu wake. Kwa walijua maana ya sensa na ndio maana wakajitokeza, hatukupata usumbufu mkubwa.
Kwa majina naitwa Yona Emilio Sanga. Kwa kweli kwa zoezi hili la sensa, kwa kweli nimehesabiwa, nimejisikia faraja sana. Kwa kweli kwa maswali wanayouliza si maswali magumu sana, na maswali ambayo yako tu kwenye jamii. Kwa hiyo ni maswali mazuri tu ambayo tu unaweza tu kuyajibu, kwa sababu anaweza kukuuliza majina yako, majina yako yote, umezaliwa wapi. Ni maswali tu ya kawaida. Kwa hiyo naomba tu tujitahidi tu wananchi wote tushirikiane kwa ajili ya hili swala la sensa. Sensa ni nzuri sana. Hapana, hapana, hakuna swala lolote ambalo lilinipa mimi ugumu, kwa sababu ni maswali ya kawaida tu. Kwa hiyo tujitokeze tu wananchi wote kwa ajili ya kuhesabiwa.
Rai yangu kwa wale ambao hawajafikiwa wasijali, zoezi hili litaenda mpaka siku 7, tutawafikia, hatutamluka hata mmoja.
Wote tutawafikia kwa muda mwafaka.